Bwana Wakili Msomi, mchezo umetamatika pale Kigoma na mmeondoka na alama tatu. Dakika za jioni kabisa mnapata goli la ushindi. Nataka kujua kutoka kwako, umefurahi na ushindi huu wa leo?
Wewe mwenyewe unaona. Unaona nimefurahi na bado niko kwenye furaha iliyopitiliza.
Lakini kama mlikata tamaa.
Hatuwezi kukata tamaa. Tutakataje tamaa wakati una watu wanaofanya kazi iliyotukuka? Unakataje tamaa? Unawezaje kukata tamaa kwa Simba hii? Mpaka mpira uishi. Hata nilipokuwa naangalia mpira, nawaambia mashabiki wenzangu, nawaambia goli lipo. Dakika ya mwisho zishaongezwa tatu na imebaki moja, nawaambia goli lipo.
Yaani ulikuwa na uhakika kabisa.
Sina wasiwasi kwa sababu najua kabisa sabu za mwalimu zinaenda kutuletea kitu. So ona sabu zile. Watoto walirudi nyuma, wakabaki kwao na hakuna namna, wanatafutwa. Angalia ubunifu ule. Valentino Noma anaenda kuwa winga. Sijui unaelewa eh? Tayari tushaua mabeki wote hawana kazi, tumehamia golini. Kwa hiyo tulichokuwa tunahitaji ni goli tu.
Dakika za jioni lakini kwa mbinda kweli kweli.
Lazima iwe kwa mbinde kwa sababu kitu ambacho kipo, ndio maana kila siku tunasema udhamini wa timu 8 kwenye ligi moja haufai. Ndio kama haya tunayoyasema. Ngoja uone mechi inayofuata kama kuna mkamio kama huu. Na kuhakikishia. So na leo Mashujaa walivyocheza. Ngoja tuone mtani akienda kucheza afu tuone bato kama hili. Haliwezi kutokea.
Mbona tulishuhudia kule Zanzibar?
Zanzibar ilikuwa bato au maigizo? Wewe Zanzibar unaweza ukasema bato ile. Uliliona goli lilofungwa? Hapa namba gala kipa kama anaiangalia. Haikupigwa pale wala haikupigwa pale, ilipigwa wapi? Kipa kaiangalia. Unasema bato? Hamna bato Zanzibar, ni maigizo tu. Na haya maigizo yanaendelea, hii ligi inakuwa bora, lakini ilitakiwa iwe bora zaidi ya hapa. Ilitakiwa hata namba 3 hivi. Yaani ukitoa South wanakotuzidi kwa viwanja, sio kwa ligi. Wanakotuzidi kwa viwanja. Ukienda Morocco wanakotuzidi kwa kidogo kwa soka, na Misri tunaofuata ni sisi. Lakini kutokana na udhamini wa ligi, kampuni moja inadhamini timu 8.
Wewe kilio chako kiko hapo tu.
Hii ni ubakaji wa ligi. Mimi nakuhakikishia, hili bato ambalo limetokea leo na Mashujaa huwezi kuliona likatokea tena kwamba na mtani akacheze hiyo hivi, haiwezekani. Haitokei. Itakuwa tu maigizo maigizo, magoli matatu, mawili, manne, kwa sababu si GSM versus GSM.
Kwani unataka kuniambia Simba peke yake ndo anakamiwa katika ligi?
Ndio kilichobaki hicho. Hiyo iko wazi yani, ndio kilichobaki.
Kwa nini sio Azam?
Sasa si ahadi. Kama leo unajua kimeahidiwa nini? Mdogo wake GSM kaahidi, GSM kaahidi, viongozi wa Mashujaa wameahidi. Ahadi kama 5 hivi. Sasa unategemea wachezaji si watakufia uwanjani? Si umeona goli lilivyofungwa na mpira ulivyoisha, umeona kilichotokea? Umeona nyuso kwenye nyuso za wachezaji wa Mashujaa, umeona nini? Unasikitika kiasi kile, unasikitikia nini? Pale inasikitikiwa hela.
Sio kwamba
Sio kwamba wanasikitikiwa wamepoteza mchezo. Pale inasikitikiwa wamepotea hela. Umeelewa? Hakuna namna nyingine. Hizi kanuni zivunjwe, watu wapambane. Makampuni ya kudhamini yako mengi sana mpira. Sawa? Hiki kikanuni hiki cha mdhamini anaruhusiwa kudhamini hata timu 15. Ipo siku atadhamini timu 15 kasoro mnyama tu. Sawa? Hakuna udhamini kwenye ligi yote duniani, hakuna. Wewe ushawahi kuona? Twende kwenye ligi zetu pendwa. Twende Uingereza. Sawa? Ushawahi kuona udhamini kama huu? Hakuna. Umemwona Emirates? Ana timu yake Arsenal. Si ndio? Nani Man U mdhamini mmoja. Ukienda Chelsea mdhamini mmoja. Hauwezi kukuta mdhamini kwenye timu 8, 7, 5, hata 2 hakuna. Nenda Spain hivyo hivyo, nenda Ujerumani hivyo hivyo. Sisi hapa tunafeli wapi? Kwa hiyo mimi nimefurahi. Timu yangu imepata matokeo na nilikuwa najua kabisa mtoto atahangaika, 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 mwishoni ataingia bandani. Umeelewa? Dakika za jioni, dakika ya mwisho, dakika ya lala salama, muhimu ni pointi 3.
bado mna matumaini ya kukaa kileleni?
Kukaa kileleni? Sasa kwa nini tusiwe na matumaini? Kuchukua ubingwa sio kukaa. Sisi malengo yetu msimu huu sio kukaa kileleni.
Hivi mmeshakaa kwanza?
Kileleni tuwe tumekaa, tuwe hatujakaa, mimi sina kumbukumbu. Lakini malengo yetu sio hayo. Hakuna kiongozi alotupa malengo ya kukaa kileleni. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ushaelewa? Umemwona Mdoe leo amesimamia sheria 17 za soka uwanjani. Sijui si unamwona? Bwana mdogo lakini anafanya vitu vinavyoeleweka. Waamini tu watu kama hawa. Kipa amelala, ameanza kulala tangu kipindi cha kwanza. Sawa? Lakini Mdoe amefanya kazi iliyotukuka. Hakuna namna. Hivi ndio Refari unatakiwa uchezeshe.
Sio ile adabu ile.
Sasa dabi si umeona mwenyewe vitu vya aibu vile? Umeona dabi kubwa barani Afrika. Unampa UTI sugu, ataifanyia nini zaidi ya kuizalilisha dabi? Kayoko nishasema UTI sugu anazalilisha dabi, sio dabi, mpira wa Tanzania, kwa sababu hii dabi ya Simba na Yanga ndio imebeba mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo ukichezea hii dabi umeizalisha Afrika Mashariki. Hakuna dabi kama hii.
Unawapa asilimia ngapi Young Africans kutoa ubingwa? Lakini pia wewe utaki kabisa
Usinioji kuhusu Yanga kwa makando kando haya yanayofanyika, hata kesho anaweza akawa bingwa tu. Umeelewa? Kesho sikuna mechi kesho ya Azam na Yanga. Sikuna mechi. Utaona hawa ma CEO wenyewe hao wenye maji ya bendera ya utopolo. Maana ma CEO wa timu zingine wana maji ya yani I say, kesho utaona kuna vitu vitatokea pale vya ajabu. Sawa? Kuna vitu vitatokea Chamazi vya ajabu. Sasa tujiandae kwa makosa ya kibinadamu kwa mechi ya kesho. Sijui umeelewa? Tujiandae.
kwa makosa ya
Na nawaambia nyinyi sasa niwarudie. Mnaopenda kuwaimba mafuadi wetu. Vipi mafuadi wa upande mwingine? Umemwona Dese Mukwala? Umeona Eda ile?
kafunga bwana.
Lile ndio ulioambiwa kwamba haya, yani haliruki lo. Sijui umeelewa? Nadhani umeona. Striker refu kuliko goli, mzigo unakuja. Na sio kwamba kichwa tu umepiga. Ni mzigo ambao wa kiufundi kipa uendi. Umeelewa? Kwa hivyo tujitahidi Simba kusapoti Simba yetu. Tunajenga kikosi, lakini ubingwa kwa msimu huu hakuna namna, sisi tunautaka. Hatutaki kwa kileleni, tunautaka ubingwa.
Utachukuaje bila kukaa kileleni, wakili msomi?
Sasa muda ukifika tunaenda pale tukikaa ndo tumechukua. Watu hatukae saizi tuhesabike tumekaa. Wamekaa wangapi kileleni? Hebu kwanza tuhesabu saizi. Alianza kukaa Singida Big Stars. Akaja akakaa Fountain Gate. Sijui kakaa nani. Si wamekaa wengi tu. Wako wapi saizi? Mwingine kakaa juzi hapa. Kamfunga ndugu yake. Wewe ushawahi kuona mechi ya bato kweli kweli? Yaani mechi ya bato. Timu zinaenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja mmoja kwa muda mmoja. Ushawahi kuiona duniani? Hii si mnasema kwamba mechi ilikuwa ya upinzani iliyochezwa Zanzibar? Timu zinaenda kufanya mazoezi ya mwisho muda mmoja, uwanja mmoja huo huo wa kuchezea mechi. Ushawahi kuona hili? Alafu uite mechi ya bato? Mechi ya upinzani inakuwaga hivi? Pale maana yake hata wale waliokuwa wanafanya mazoezi, timu yenye haki ya kufanya mazoezi wangewaambia wale ambao hawana haki, wangewaambia walinzi wa uwanja, tunaomba tuondoleni hawa watu, tunataka kufanya mazoezi. Lakini wachezaji wapo, benchi la ufundi lipo, mabenchi yote yapo, wanaangalia mazoezi yanavyoendelea. Wewe unaona kuna mechi ya upinzani inakuwaga kama hivi? Hivi ni vichekesho kwenye mpira wa Tanzania tu vinatokea, havipo duniani kote, na huu ndio uharibifu. Umeelewa? Sasa kama hii timu sijui ya nani, hii nyingine sijui ya nani, huyu sijui ndo mlezi, sijui ndo mdhamini wa mwenyekiti sijui wa wadhamini, sawa? Alafu huku sijui unamiliki timu. Hivi ni vioja. Umeelewa? Hamna, ni maigizo tu. Ndio maana tunawaambia hata hawa mashujaa wapo mashujaa, sawa? Na Mungu umeona? Kwa sababu walikuja kwenye uwanja uliokaa hivi, basi tukamalizana nao vizuri tu. Umeelewa? Oh, mashujaa hata kama wangezaminiwa na nani, hata wangepewa ahadi ya kuua mtu, si tungeondoka nazo roho zao tu. Ushaelewa? Kwa hiyo hakuna namna yoyote. Tuwapongeze wachezaji, tulipongeze benchi la ufundi. Kila kitu kiko sawa, tumepata point 3 muhimu. Mashabiki wa Simba, huu ndio muda wetu wa kuisapoti timu yetu.
Maliza na hilo.
Maadui ni wengi. Sawa? Maadui ni wengi. Huu ni muda wetu wa kushikana na timu yetu. Hakuna namna. Tunaomba viongozi waendelee kuipambania timu na sisi tupo nyuma yao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.